Waongeleshe. Keleshe
Lakini halo. Sawa. Sawa bali tena. Tukakubali jenye balishabi
Unasema ni wapi?
Hapa njiri kwaga kwangu.
Eh?
Hapa njiri kwaga kwangu.
Ah. Sasa ulitoka kwa siku gani?
Tangu siku ya Mungu. Siku ya Mungu ndio tulitokaka hapa.
Ilikuwa namna gani mpaka ukatoka hapa?
Mujia masasi. Masasi ndio lipikaka huku na huku. Ndio tukakimbilia Goma.
Na mnakuya rudia na hakuna tena kambi.
Hakuna. Ndio tulifikaka tukakutana mabashe ba huku barisha ibomora yote.
Tunasema mnaomba nini?
Tunaomba kurudia au tubaye tutaomba nini? Mbona hakuna kwa kutusaidia, mbona hakuna?
Hii kambi ilikuwa inaitwa nini?
Kanyaruchinya.
Huku unasema ulikuwa unalala wapi?
Mimi kama nalala na watoto pale. Hata na vimanguo vikingali ona vyenye viharibika.
Nguo zako ziko wapi?
Mimi kwa nguo yangu.
Baada ya waasi wa M23 kuchukua mji wa Goma na wilaya hii ya Nyiragongo, kambi zote za wakimbizi maeneo haya zimevunjwa. Hapa anapatikana katika kambi iliyokuwa ikijulikana kama vile kambi ya Kanyaruchinya, lakini hema zote zimevunjwa na kulazimisha wakazi wote waliokimbia vijiji vyao kurudi nyumbani. Baadhi yao nakutana nao hapa, wengine wakitembea na mguu kurudi nyumbani na wengine wakitumia pikipiki. Baadhi ya wakazi waliokimbia makazi yao walikuwa wamefanya zaidi ya miaka 2 katika kambi hii ya wakimbizi, lakini wameamua kurudi nyumbani kwa sababu hawana lingine la kufanya.
Tulikuwa mkambi ya Bujari. Kisha tukitoka Bujari tuko na tunashuka Goma. Sasa ndio tuko tunarudia kwetu.
Na mgulu,
Na muguru.
nyumba yako nadhani ingali sawa.
Hakuna.
Hakuna, bashaka pika pika ilishaka bomoa.
Balizi sasa balizibomora.
Sasa utafikia wapi?
Basi kwenye ndafikia ni pale tu. Tunatafikia Bujari kisha tutakuwa tunarudia polepole.
Katika maeneo yote ambayo hivi sasa yamekuwa yakichukuliwa na M23, kambi nyingi zimekuwa zikivunjwa na kulazimisha watu kurudi nyumbani. M23 ikisema kwamba haina lazima ya kambi katika maeneo yao.
Sana na balisha bomoa vitu ni walemavu hatuwezi basi. Kwa ninaishi kwa hii
Kibaya siwezi sahau kwa juu umu tunakufia umu sana, kugonjwa kerera, kugonjwa kila ugonjwa ya kipindupindu vraiment, na mamoto kutugonga gonga bengine banakufia kiovovo, vraiment ni vitu vya mingi vyenye siwezi sahau.
Na unataka nini?
Ninataka nirudie kunyumba omwe, nikirudia badusaidie vraiment tupate ginzi ya kuishi kama tuko kumashamba yetu tunaweza kurudia mubuzima. Na tena manyumba yetu ilishaka bomoka, omwe banatusaidia kisha na mbegu tunaanza lima ha? Kwa juu humu vraiment tulitesekaka sana.
Jina lako?
Nami niko hapa kwa hizi manyumba za hapa ni village juu, naye ni mkimbizi.
Na mama alikuwa mkimbizi? Wa wapi?
Tulikuwa mu Buchaga.
Ndio unaenda wapi? Beba kiti.
Eh,
Kambi yako wamebomola.
ndiyo.
Sasa utafanya nini?
Solution tu ni kurudia, hakuna kia kufanya. Basi Goma tutabakia wapi? Mbona hatuna nyumba ya kubakia mu Goma? Ni kurudia kunyumba
Wewe ulikimbiaka kutoka wapi?
Rutshuru.
Kisha utafika Rutshuru namna gani?
Kesho ni kwenda kumigulu.
Utatoka Goma mpaka Rutshuru na miguu?
Mbona sasa hakuna makuta?
Ama mungeomba wawasaidie kuwarudisha kwenu?
Nayo inaweza kuwa mzuri, wanatuletea magari za kutubeba juu hakuna mwai ya kufika kule. Tuko na watoto hawezi fika kule na migulu.
Enda basi. Pole sana.
Eh.
Sasa. Ulikuwa mkimbizi leo unafanya hapa nini?
Hapa tunakosa nafasi ya kuikala, tulikuwa makambi wanatukimbiza, nilikuwa mkambi ya Kanyaruchinya.
Wanasema mrudi nyumbani.
Bo, hakuna mwenye alituambia turudi nyumbani, ni juu tulikosa kwa kuikala.
Ndio mnaomba nini?
Tunaomba turudie kwetu.
Hao wote wako nafanya hapa nini hapa?
Hawa wote wako na tulikosa cha kuturudisha kunyumba, she wote tuko narudia kumanyumba.
Kwa hiyo mnangoya gari.
Tulikosa na magari juu hatuna cha kututia mogali, wako na tuambia tupane faranga tulishakosa. Tunaikara na watoto kwa barabara.
Ulikuwa umemaliza mkambi siku ngapi?
Miaka 2 na miezi 3.
Ulikimbiaka kutoka wapi na unapenda urudi wapi?
Nilitokaka Kibumba.
Uko na watoto wangapi?
Kona watoto 9.